Komboe kwa ajili ya fadhili zako. Umkomboe mtumishi wako kwa ajili ya fadhili zako. Wakomboe watoto wako kwa ajili ya fadhili zako. Tukomboe kwa sababu ya fadhili zako. Kwa sababu ya fadhili zako. Kwa sababu ya fadhili zako. Kwa sababu ya rehema zako. Inua mikono yako. Kwa sababu ya rehema zako. Rehema zako. Kwa sababu ya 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 rehema zako, e Bwana. Rehema zako zimekuwako vizazi hata vizazi. Rehema zako zimekuwako. Sikia neno la Bwana katika Yeremia 2 anasema, nalikupanda mzabibu, umegeukaje mzabibu mwitu? Nalikupanda mzabibu, nalikupanda mzabibu, umegeukaje mzabibu mwitu? Nalikupanda mzabibu, umegeukaje mzabibu mwitu? Bwana alipanda mbegu njema kwako, mbegu mbaya imetoka wapi? Nalikupanda mzabibu mwitu, nalikupanda mzabibu mwema, umegeukaje mzabibu mwitu? Baba, naomba toba. Baba, naomba toba. Baba, naomba toba. Unitakase Bwana, unitakase Bwana, unitakase Bwana, unitakase Bwana tena. Unitakase mimi Bwana, unitakase Bwana, unirehemu Bwana, unitakase Bwana, unitakase Bwana, utakase urithi wako. Unaweza kupiga magoti pale ulipo. Rakashantaraboseke. Oh, raboseke riandarabo. Oh, nalikupanda mzabibu mwema. Oh, raboseke riandarabo. Biblia inasema wanafunzi wakamuuliza Yesu, tulipanda mbegu njema, tulipanda ngano, nani amepanda magugu? Oh, neno la Bwana linasema walipolala adui akaja akapanda magugu. Walipolala adui akapanda magugu. Walipolala adui akapanda magugu. Baba, ni kweli tumelala, adui akapanda magugu, adui akapanda mbegu nyingine. Nani alipanda hiyo tabia ndani yako? Nani alipanda hiyo tabia ndani yako? Laiti Bwana, laiti Bwana, laiti ungenitakasa Bwana, laiti Bwana ungetutenga na maasi yetu. Kumbuka ulipoanzia. Kumbuka ulipoanzia. Kumbuka ulipoanzia.
Oh my Lord. Oh my Lord. Oh, rabo sikiri andarabo. Tubu kwa moyo wako wote. Wako watu mlikuwa vyombo vya Mungu. Nani alipanda mbegu nyingine ndani yako? Vyombo viteule vya Mungu vilivyochafuliwa. Vyombo vilivyokuwa vitakatifu vimekuwaje vyombo vya zinaa? Vimekuwaje vyombo vya zinaa, vyombo vya nyumba ya Mungu? Hata hamuogopi tena. Hata hapana hofu tena. Hapana kumhofu Mungu tena. Hapana kumhofu Mungu tena. Hapana kumwogopa Mungu tena. Hapana kumhofu Mungu tena. Hapana kumhofu Mungu tena. Oh, hapana kumhofu Mungu tena. Oh Bwana. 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 Ah. Watu hawa ni watu wenye shingo ngumu. Watu hawa ni watu wenye shingo ngumu. Nihurumie Bwana. Nihurumie Bwana. Nihurumie Bwana. Ah, nihurumie Bwana. Uniokoe Bwana. Uniokoe Bwana. Oh, uniokoe Bwana. Uniokoe na kizazi kikaidi Bwana. Uniokoe Bwana. Uniokoe Bwana. Uniokoe Bwana. Uniokoe, uniokoe Bwana. Laiti ningeenda mbali macho yangu yasione. Nafsi yangu Bwana. Nafsi yangu imechoka na maovu. Nafsi yangu imechoka na maasi. Toka ujana wangu Bwana. Hata lini Bwana? Hata lini Bwana? Hata lini Bwana utanihurumia mimi? Mimi ni mavumbi. Mimi ni mavumbi Bwana. Oh, nalitungwa mimba hatiani Bwana. Nihurumie mimi Bwana. Nihurumie mimi Bwana. Nihurumie. Oh Bwana. Oh, nihurumie Bwana. Nihurumie Bwana. Nihurumie Bwana. Nihurumie Bwana. Oh Bwana, nihurumie. Nihurumie Bwana. Bwana, kama utageuza watu hao Bwana. Oh, nipeleke pengine Bwana. Naomba Bwana. Naomba Bwana. Bwana, Keze moyo wangu kwako, nisiondolee kwako Bwana. Mungu, nani mwenye moyo mgumu wa kukushinda Mungu? Mwamba kwako unakuwa maji. Hujawahi shindwa Bwana. Hujawahi shindwa Bwana. Ulimwaga damu kutuokoa. Wewe ulituhesabia haki kabla ya kuzaliwa kwetu. Ulituhesabia haki kwa damu yako. Oh Bwana, tusimame tusogee madhabahuni. Raka shanta raboseke. Kwa kuwa imeandikwa, maana wewe umekuwa msaada wangu, na uvulini mwa mbawa zako nitashangilia. Msaada wetu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Inua tu mikono yako, mwambie Mungu akusaidie. Mwambie tu Mungu akusaidie. Mwambie Mungu tu akusaidie. Mwambie Roho Mtakatifu akusaidie. Mwambie Mungu akusaidie. Mwambie Mungu akusaidie. Jiponye nafsi yako. Jiponye nafsi yako kama ndege anavyojiponya katika mtego. Mwambie Mungu akusaidie. Kwa kuwa katika Zaburi ya 70 mstari wa 5, nami ni maskini na mhitaji, e Mungu unijalie kwa haraka, ndiwe msaada wangu na mwokozi wangu. E Bwana usikawie. E Bwana usikawie. Mwambie Roho Mtakatifu akusaidie. Huwezi kuomba, mwambie Roho Mtakatifu akusaidie kuomba. Biblia inasema Roho tusaidia kwa kuugua kusikotamkika. Umeshindwa kuishi maisha ya Ukristo wa kweli, mwambie Roho Mtakatifu akusaidie.
Mlilie Mungu kwa moyo wako wote kwa ajili ya roho yako. Hakuna chenye thamani kuliko roho yako. Mlilie Mungu kwa ajili ya roho yako. Mlilie Mungu kwa ajili ya roho yako. Roho Mtakatifu, ninaomba msaada juu ya watu hawa. Naomba msaada Roho Mtakatifu. Naomba msaada Roho Mtakatifu kwa ajili yetu. Naomba msaada Roho Mtakatifu kutoka kwenye kiti cha enzi, kutoka kwenye kiti cha enzi, kutoka kwenye kiti cha enzi. Naomba rehema, naomba msaada wa Roho Mtakatifu, naomba msaada kutoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu, msaada wa Roho Mtakatifu, msaada wa Roho Mtakatifu, msaada wa Roho Mtakatifu, msaada wa kuomba, msaada wa kuishi maisha ya kweli ya Ukristo, msaada wa kuacha dhambi, msaada wa kuacha dhambi, msaada wa kututenga na maasi, msaada wa kututenga na mauti, msaada wa kututenga na uovu, msaada wa kututoa mahali tulipowekwa, msaada wa kutuondolea vifungo, msaada wa Roho Mtakatifu, msaada wa Roho Mtakatifu, msaada wa Roho Mtakatifu, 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 msaada wako, msaada wako, msaada wako, msaada wako, msaada wako, ingia kwenye huo moyo. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, na kukaribisha Roho Mtakatifu, msaada wa Roho Mtakatifu, msaada wa Roho Mtakatifu, msaada wa Roho Mtakatifu. Wale waliokuwa wamepandwa mbegu njema, adui akapanda mbegu mbaya, Roho Mtakatifu wakumbushe, wakumbushe, maana saa imeisha, saa imeisha, saa imeisha. Wakati umeenda sana, wakati umeenda sana, wakati umeenda sana. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, utusaidie. Roho Mtakatifu, utusaidie. Roho Mtakatifu, tusaidie. Roho Mtakatifu, tusaidie. Roho Mtakatifu, saidia. Roho Mtakatifu, saidia. Roho Mtakatifu. Hata kama hajui kuomba, wewe ni mwombezi mkuu. Wewe ni mwombezi mkuu. Wewe ni mwombezi mkuu. Hata yule anayesema mimi sijui kuomba wala siwezi kuomba, Roho Mtakatifu, wewe ni mwombezi, wewe ni mwombezi. Yesu ulisema naenda, ulisema msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, maana kama lisingelikuwa hivyo nisingewaambia naenda kuandalia makao, ili nikienda nirudi, ili mahali nilipo mimi nanyi muwepo. Ukasema Roho Mtakatifu, ninawatumia msaidizi huyo Roho Mtakatifu atawafundisha, atawafundisha, atawapasheni habari ya mambo yajayo. Masikio yetu yamekuwa mazito, Roho Mtakatifu tusaidie. Masikio yetu yamekuwa mazito. Masikio yetu yamekuwa mazito. Masikio yetu yamekuwa mazito, Roho Mtakatifu tusaidie. Tuondolee uzito kwenye masikio ya rohoni. Tuondolee Bwana. Wakati mwingine hatusikii sauti yako. Tunasikia sauti mwilini, lakini hatusikii sauti yako. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Masikio yetu yamekuwa mazito. Macho yetu Bwana, macho yetu hayaoni. Macho yetu Roho Mtakatifu. Ukawaambia Wayahudi, heri mngejua kwamba ninyi ni vipofu mlimpate kuona, lakini mangali mnasema mnaona, dhambi yenu inawakalia. Roho Mtakatifu tusaidie kuona. Hatuoni. Hatuoni Roho Mtakatifu. Hatuoni moto unaokuja. Hatuoni moto unaokuja kwa macho yetu ya nyama na damu. Tunaona tu kila kitu ni kizuri. Tunaona ya kwamba leo itakuwa kama kesho. Tunaona ya kwamba leo itakuwa kama kesho. Roho Mtakatifu,